Kwa majina naitwa Wycliffe Elizaire Nyerere, pia kuu ya kongamano la Kiswahili na tuna
Vizuri sana. Haya, tuna shairi.
Kiswahili kitukuzwe,
imekuwa imefanikisha kwa sababu wanafunzi wamejumuika ili kuhakikisha Kiswahili kinaimarika na wote wako hapo kwa kuunganika kwa sababu ya Kiswahili.
Kiswahili kitukuzwe, ndiyo lugha ya taifa. Baba, mama na vijana, kitukuzwe Kiswahili.
Kongole Radio Maisha na Victor Mulama, juhudi nzuri, na tunataka watu wafurahi Kiswahili lugha yetu.
Wewe ni kwa wale ambao ni watarajiwa viongozi, na tunaomba kwamba ukifaulu, jamani, ukumbuke Kiswahili.
Naam. Nashukuru.
Ukumbuke Kiswahili, usije ukapata uongozi alafu ukasema, ukianza kuzungumza unasema "You will allow me to speak in English."
Ehe. To speak in English.
Yes.
Nitajaribu sana na sikujaribu mimi nikipata nafasi ya uongozi hata wa kitaifa ni kuzungumza lugha ya kitaifa, watafutie watafsiri, na najua kwa hilo babangu Henry Ndindi atafurahi sana.
Naam, utafanya. Naam. Safi. Ah,
Sikufurahi tu, mimi nitakuwa mtendaji mstari wa mbele kwa sababu na mimi nina matumaini ya kwenda bungeni kuyatekeleza yayo hayo.
naam. Naam.
Naam.
Hivi leo tunaanza maadhimisho ya siku kuu ya Kiswahili na kuna watu ambao wanakutana katika chuo kikuu cha Kisii kuanzia kesho na kesho kutwa kwa ajili ya kuadhimisha siku ya Kiswahili.
Naam. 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 Muhimu sana hilo.
Sasa hivi ninasafiri kwenda kuungana nao, lakini niwaombee Wakenya
Haya, safari njema.
Naam.
kokote tulipo, kokote tuliko, tufurahie Kiswahili, tukionee fahari na tukitetee kwa kweli.
Naam. Naam. Kweli.
Mimi hotuba yangu tangu hapa hadi nitakapozeeka, Kiswahili.
Ni ya Kiswahili. Asante bwana.
Haya.
Asante sana mpenzi mtazamaji, tuko hapa katika makao makuu ya Standard ambapo tunaadhimisha sikukuu ya Kiswahili duniani, na jinsi unavyotazama mpenzi mtazamaji, hapa tupo na watu sampuli mbalimbali ambao wamekongamana hapa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanasherehekea siku ya leo ya Kiswahili. Tupo na walimu, wanafunzi na washikadau ambao wanajifunza na kujifunza Kiswahili. Tutazidi kukupasha mengi zaidi kadri muda unavyozidi kuendelea. Nikiripotia runinga KTN, jina langu ni Evans Omoto. Kwako studioni.
Na shule za msingi, kitabu ambacho kitatumika gredi ya 10 CBC kuanzia mwaka ujao. Mimi ni mmoja wa wale ambao tumeandika tukiwa waandishi watano. Kwa hivyo senior school, wangapi wako grade 9 hapa, grade ya 9? Grade 9, grade 9 eh? Makofi yao pale. Basi grade 9, wakati mtaingia grade ya 10, mtatumia kitabu ambacho tumeandika na kuchapisha na shirika la East African Educational Publishers. Mbali na uandishi wa vitabu, pia nimechangia kukuza Kiswahili kupitia kwa nyimbo, na mimi najua baadhi yenu mnajua nyimbo zangu, si ndio? Wanafunzi wa Thika na waona mpo. Thika wanajua huu wimbo bwana. Silabi ni nini? Silabi ni nini? Aha. Ati silabi ni nini? Aha. Aha.
Haya, tunafanya namna hii.
Haya, ndio tunaanza sasa. Twende kazi.
Haya, ndio tumeanza. Sawa, twende.
Silabi ni nini? Silabi ni pigo. Silabi ni nini? Silabi ni pigo. Hilo ni pigo la sauti.
Hilo.
Silabi ni nini? Silabi ni pigo. Hilo ni pigo la sauti. Kwanza ni nini? Kwanza irabu, kisha konsonanti. K I K K I K K K I.
Ai. Ai. Haya, tunaenda namna hii.
Basi silabi ni pigo la sauti au pigo la tamko katika neno.
Kanyaga. Ai. Ai.
Wanafunzi makofi. Kika ndicho silabi.
Makofi wewe.
Bana yao makofi tena. Na silabi mbili, mgonjwa, silabi tatu.
Twende chini.
A a a a. Silabi ni nini?
Silabi ni.
Silabi ni nini?
Silabi ni nini?
Aha, hilo ni pigo. A a a a.
Ai.
Aha.
Haya, tunaenda namna hii.
Kwanza ni nini? Juu. A a a a a a a A aha.
Chini.
K K K. Wapi makofi mazuri wewe?
Makofi ya walimu wewe.
Kionjo, tunaanza sasa, tunaanza sasa.
Kura za nyumbani, shangilia shule yenu.
Wewe wapi kelele ya shule yenu jamani?
Twende. Haya ya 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 ya. Ubuntu.
Cherish wewe.
Ai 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 we ai. Shangilia shule yenu ili uweze kupata ushindi.
What?
Wewe. Ai. Ai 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 ay ay.
Leo kuna maneno hapa.
Hey.
Yeah.
Hey. Wewe.
Wewe Thika hiyo mna dance kweli ama ndio mnafanya practice?
Thika ndio wanafanya zoezi. Twende kazi.
Sasa yani Thika hao ndio best. Wewe Thika twende bana.
Twende Thika.
Thika twende.
Ay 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 ay. Wewe wewe wewe. Ai.
Sababu ni nini? Kuna maneno hapa.
Angalia, wanaitwa Westland.
Hapa kuna mambo bwana. Wewe.
Makelele.
Wewe.
Alafu tuko na Cherry. Wewe.
Wapi makofi mazuri wewe?
Shikilia vitu. Hey.
Wase wase. Wase wase.
Hey.
Wanafunzi Wanafunzi ya wapi kelele ya New Hope?
Hey.
Wewe.
Hao wameenda kulala.
Haya, wapi kelele ya Westlands? Wewe. Wapi kelele ya Ubuntu? Okay. Wapi kelele ya Thika?
Thika.
Wewe. Wapi kelele ya Cherish watoto? Wapi makofi yao wote?
Makofi ya wote.
Hii mtapata zawadi. Mnataka zawadi gani?
Vizuri sana. Keki.
Sasa pesa utapeleka wapi?
Pesa wewe.
Itasaidia shule yetu, like we'll have funky today, we'll be happy, yeah.
So anataka pesa zisaidie shule. Anataka pesa za kusaidia shule.
Pia.
Hizi pesa za kusaidia shule unataka kama pesa ngapi hivi jamani?
1,000.
1000.
1000 isaidie shule.
Atu unasema unataka ngapi?
1,000 each because like we've danced a lot and we can't have danced for nothing.
Sasa ningewapatia 1000 lakini ubao mmezungumza Kiingereza na leo ni siku ya Kiswahili.
Tulisema Kiswahili kitukuzwe.
Sawa, mkiniona hapo karibu na kitu mje niwanunulie kitu, si ndio? Si hao ndio washindi wetu jamani?
Vizuri.
Wapi makofi ya Kiswahili? Haya, mwalimu, ninapofunga, mimi naitwa Bwana Bobea, sema Bobea.
Asante. Bobea.
Nataka kila mtu ukifika nyumbani ingia YouTube, sema YouTube.
YouTube.
Tafuta Bobea TV, sema Bobea TV.
Bobea TV.